Karibu tena mtazamaji, tunafurahi kuendelea nawe. Ephantus Mutiga anasema yuko katika kaunti ya Embu, nitashiriki kupiga kura ya no. Kwangu mimi hauhitaji marekebisho ya katiba kwa sasa, hatuhitaji kura marekebisho ya katiba kwa sasa. Kwanza tupigane na korona na tulipe madaktari. Rogers Wakoli anasema watangoja sana, haraka haina baraka kwao. Francis Mugo anasema hapana, BBI inasaidia Uhuru na Raila pekee, so sitapoteza muda wangu. Ipite isipite haitanisaidia. Hassan Engure anasema and the famous BBI book, sielewi unamaanisha nini. Smart Ebooks anasema anazungumzia swala tofauti. Tunakuuliza wewe binafsi, utashiriki kura maamuzi endapo itafanyika? Mzalendo Tomkin Baraza anasema naam, nitatimiza wajibu wa kikatiba kwa kupiga kura ya ndio au la kama Mkenya mzalendo. Mutuku anasema lazima, ni haki ya kila mwana Kenya kushiriki katika masuala ya demokrasia na uongozi wa nchi yetu. Na tutakuwa tukisoma kauli zaidi. Wakili, tunapoangalia mchakato mzima wa kuandaa kura hii ya maamuzi, umemsikia Wafula Chebukati akisema kwamba hatutaendeleza mchakato huu bila kuwa na bajeti. Unadhani kwamba watapewa hiyo bajeti? Unapoangalia Wakenya wanasema kuna mambo mengine ambayo wanastahili kupewa kipaumbele. Asilimia 44 tayari wamesema wao hawatashiriki kura hii. Je, unadhani pesa hizi zitapatikana au huenda hapa ndio mchakato mzima utakwama?
Zubeida, unajua hakuna department ya serikali ambaye itaanza kazi bila pesa, na ni ukweli ya kwamba kila department, kila independent office, kila commission iko na budget tayari. Kwa hivyo IEBC ni mojawapo ya zile independent commission ambaye inastahili kupatiwa pesa. Budget ni lazima, sio jambo la kuongea ama kudebate. Lakini swali itakuwa ni how much, ni pesa ngapi Chebukati anastahili kupewa. Yeye ametaja 35 million. Wale wa experts wataangalia, watakaa chini kuuliza ni kwa nini unataka hii. Unajua hii bajeti ni jambo la kuenda kuomba, you request, unaambia central government tunataka kufanya hii na hii na hii na hii ndio bajeti. Kisha umeuliza kama atapewa. Kusema kweli alisema 35 million, sio billion, alisema 35 million, yani milioni 35. Hiyo sio pesa mingi kwa serikali kutenga na kusema kwa sababu tumeanza huu mchakato wa kubadilisha sheria. 35 million sio kiwango cha juu ukiangalia ya kwamba kinatakikana kutumiwa kwa ku confirm hizi check, hizi signatures. Lakini Zubeida, IEBC iko na wafanyakazi kama 400 500. Mimi sielewi, na labda mtu anieleze itakuwa budget kubwa inasaidia kitu gani? Ama, chairman amesema wako na referendum committee. Kwa hivyo tayari pale ndani ya IEBC wako na referendum committee, na kuconfirm ma signature si eti unaenda kwa mashinani, ni kwa ofisi, boxes inafunguliwa, alafu mnapanga makaratasi ya Kiambu, ya Moyale, ya Kisii, Nyamira, ya Taita, mnaangalia. Kwa hivyo sioni kwamba atahitaji pesa kubwa, lakini akiomba serikali, central government, kwa sababu hiyo ndio ile inaongoza kwa huu mchakato na kuambia wananchi ya kwamba hebu tubadilishe sheria zetu kisha tujikinge na mambo mabaya kwa siku za usoni. Kwa hivyo Chebukati lazima ahakikishe ya kwamba amesema ukweli ni pesa ngapi, na hizo mimi najua ya kwamba atapewa, kisha aweze kutupatia ripoti ya kwamba hizo signatures ziko sawa ama ziko namna gani.
Unajua wakili, unanirejesha kwa zile swali ambalo nimewauliza awali. Kuna ndio wanahitaji bajeti ya kuendesha shughuli nzima ya kuandaa kura ya maamuzi, lakini endapo tayari wana kamati katika tume ya IEBC ambayo inashughulika na masuala ya kura ya maamuzi, kuna haja gani ya kupewa pesa za kukagua saini ilhali wao wenyewe wako na sajili za wapiga kura, wanajua ni kina nani wamesajiliwa kuwa wapiga kura? Kuna haja gani ya kupatiwa pesa, bajeti ya kukagua saini ambazo tayari wako nazo?
Unajua Zubeida, hapo nakubali ya kwamba ile pesa ya kuangalia signature kama iko sawa sawa, hapo itakuwa excuse kubwa mtu akijaribu kuzuia kuconfirm signature eti kwa sababu ya pesa, kwa sababu wafanyakazi wako pale IEBC, Na wanalipwa mshahara sawasawa, hawaja complain. Kwa hivyo wao watahakikisha ya kwamba hizi signatures zimeangaliwa. Lakini ukiangalia budget sasa ya referendum, Zubeida, ya kwamba sasa wanataka kwenda kwa watu, kisha kuna unajua ile part ya civic education, kuna kuprint makaratasi yale ya maswali. Sasa pale kuna umuhimu ya kwamba budget ile itengwe. Na Chebukati ametaja au IEBC wametaja hapo awali ya kwamba watahitaji kama 14 billion. Lakini nimesikia kinara wa NASA akisema hapana, watahitaji kama bilioni 2. Kwa hivyo pesa iko itatumika, lakini ni ngapi? Hilo ndilo jambo ambalo lazima wale wadadisi experts waangalie na wapatiane figures za ukweli, sio figures za kujaribu kuzuia mipango ambayo inanuia kusaidia nchi.
Na kabla nivuke kwake daktari, tuangalie tena sheria inasemaje kuhusu ukaguzi wa sajili hizi, kwa sababu saini hizi ambazo zimetolewa ni nini ambacho, kuna mitambo maalum ambayo inatumika. Unajua kwa benki pale kuna vitu kadhaa vinaangaliwa, unaambiwa saini hapa ndio ionekane kama inalingana na ile ambayo uliweka awali, unaangaliwa kama ni wewe yule ambaye unasema ndiye. Je, kuna taratibu gani ambazo zinastahili kufuatwa kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba waliotia zile saini ni wao na zile saini kweli ni za kweli? Kuna mchakato huu hufanyika vipi?
Sioni sheria ni kwamba iko kitambulisho ama voters card ambayo iko kwa store ya IEBC. Hii ndio stakabadhi ambayo inafananishwa kuonyesha kwamba vile Ishmael amesign kwenye ID yake, kitambulisho chake, na vile amesign ile kwa ile kadi yake ya cheti cha kupiga kura, inaonekana kuwa sambamba na hii sahihi ambayo sasa iko na sisi. Lakini IEBC hawana hiyo expertise ya kuona ati oh, labda mtu mwingine amesign kwa niaba yangu. Bora tu iwe ya kwamba kuna cheti na kuna ile cheti cha kupiga kura na kuna national ID, na hizo signatures zinafanana na zile ambazo umefanya nini na zile ambazo zimepigwa pale, hiyo signature itapita. Na hiyo naona ya kwamba itafanywa kwa njia ya urahisi sana na wale wafanyikazi wa IEBC.
Naam, daktari, unapoangalia kuna watu wengine wanasema huenda mchakato kama huu ukavutia udanganyifu, kwa sababu tunapoangalia sajili ya wapiga kura huwa kuna ile nafasi ya Mkenya kwenda kuangalia, kuikagua ile sajili kabla hata uchaguzi kufanyika, lakini sasa hivi hakuna mtu wa nje ambaye ataenda pale kukagua kuona kweli kile ambacho kimesemekana ndicho hicho na ni cha kweli. Je, unadhani wanaokuwa na wasiwasi kama huu wana sababu ya kuwa na wasiwasi?
Zubeda, hamna sababu ya kuwa na wasiwasi, maana hii ambayo tunaangalia ambayo ni verification, kutakuwa tu kuona kwamba je, huyo mtu kweli amejisajili, namba ya kitambulisho chake, nambari inaingiana, ni sawa hivyo. Na kwa sababu unaona hapa hivi wenye wanasukuma mchakato mzima, unaona wametafuta signature milioni 4.4, kumaanisha kwamba hata wakiondoa zile zingine zote tutabaki na zile milioni 1 ambayo tunahitaji ili kuenda mbele.
Na tunapoangalia muundo wa IEBC ulivyo sasa, je, kwa mujibu wa sheria unaona kwamba muundo huo ama walio katika IEBC wanatosha ama wako katika hali ambayo inaruhusiwa kisheria kuendesha kura ya maamuzi?
Na ndio hivyo, ukumbuke kwamba suala la BBI lilipokuja hapa awali, kuna wakati ambapo lilikuwa limeguza IEBC, na hii ambayo ni ya pili ambayo sasa huenda tunaipigia kura, suala la IEBC limeondolewa, na kwa sasa vile kuna wale ambao commissioners wako pale wanatosha, kwa sababu IEBC iko na uwezo na sheria vile inavyoeleza kinagaubaga inawaruhusu, kwa sababu watatafuta vibarua, watatafuta wale ambao watawasaidia katika kazi vile inavyohitajika, maana hawa ni kama wakurugenzi au ni kupeana mwelekeo, na kazi itafanywa na wafanyakazi ambao ni wa IEBC. Na ndio hivyo wanahitaji bajeti kutafuta kwamba masuala yote ambayo yatahitajika, hela ambazo zitahitajika kulipa wale ambao watahusishwa, maana ni watu chungu nzima, ni milioni ya watu kadhaa, kwa sababu itapangwa katika kila kaunti, na hapo watahitaji kwamba kupeana vibarua kwa wale Wakenya ambao watahusika kusaidia kazi iendelee.
Lakini kuna wale ambao maafisa hawapo hata kwenye ile kamati, sijui secretariat inaitwaje, afisa mkuu mtendaji hayupo hadi sasa. Kuna vitu ambavyo vinahitaji kuidhinishwa na huyu na wala si yule. Unaona hali hiyo inaruhusiwa kweli kisheria?
Pengine wakili ataweza kuchangia pale, lakini kwangu mimi vile ninavyoelewa sheria kidogo, Hamna pingamizi upande wa IEBC. Vile walivyo kwa sasa hivi wanaweza kutekeleza ule wajibu ipasavyo, na ndio hivyo unaona kwamba hawajaguzwa kwa sababu ni jambo kama limeweza kubaliwa, hawajaguzwa ili waweze kutekeleza wajibu huu, na huenda wataendelea na kazi vizuri.
Naam, kuna msukosuko ambao ulikuwepo baada ya uchaguzi, hasa baada ya baadhi ya makamishna kuondoka katika IEBC, hali ambayo ilipunguza ile imani ya Wakenya dhidi ya tume hii.
Pengine
Wakili, kwa mujibu wa sheria, unapoangalia muundo wa IEBC ulivyo sasa, unaruhusiwa kisheria kuandaa kura ya maamuzi?
Ule composition iko sawa kwa sababu kwa ile tunaita yani quorum, yani ndio waweze kuendeleza maneno yao kama commission ni tatu tu, wanaweza kuwa saba, na utakumbuka ya kwamba katika huu mchakato wa kujaribu pia kubadilisha sheria pia una propose vile vile ya kwamba macommissioners wapunguzwe badala ya kukua wengi kisha kwa kuwa wanachukua pesa mingi. Kwa hivyo 3 ni quorum, na kwa hivyo IEBC iko sawa sawa kwa hali ya kusema quorum ya ma commissioners, lakini ujue ya kwamba pia ndio wako na secretariat. Lazima kuna yule ambaye anatekeleza acting. Kuna yule ambaye sasa vile ule ndugu alitoka pale nani CEO Chiloba, exactly.
Chiloba.
Sasa kuna yule mdogo wake ako pale. Kwa hivyo ikiwa kazi itafanya, unajua pia ujue ya kwamba CEO si kama commissioner really. Kwa hivyo ikiwa commissioners wako pale wakiungana pamoja hata wanaweza ajiri watu. Kwa hivyo sioni wakipata kizuizi eti kwa sababu ya staffing katika IEBC. Wako sawa sawa katika vile sheria inataka, lakini sasa ni kwamba labda wanaweza changia kwa hiyo bajeti wanataka kwa kuajiri watu wengine kwa hali kama casuals ili waweze kuwasaidia kuendeleza hiyo kazi.
Na tunapoangalia mchakato mzima wa kuandaa kura ya maamuzi, je, kuna makataa ambayo yamewekwa kisheria kuhakikisha kwamba kitu fulani kimepitishwa au kimetimizwa kwa kipindi fulani? Kwa sababu tunapoangalia sasa hivi wanasema wanasubiri kupewa bajeti. Je, kusubiri huko kunaweza kuathiri kipindi kingine ambacho kinastahili kufanyika katika muda wa siku fulani au miezi fulani kabla ya kura ya maamuzi kuandaliwa?
Unajua muhimu ni kwamba hatuwezi enda kwa referendum ikiwa imebaki mwezi 12. Kwa hivyo hilo ndilo jambo kuu. Alafu pia lazima vinara wa upinzani na serikali wale Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamekwisha kutuambia kwamba ifikapo kama mwezi wa 5 hapo watu watakuwa wamejiandaa kwenda kufanya nini, kwenda kufanya kura ya maamuzi. Lakini issue ya kuenda kuangalia signature Zubeida, kwa kimombo it's no issue. Yani sio jambo la sisi kufikiria sana, kwa sababu itafanyika na utaona hii wiki moja hivi utapata ya kwamba wamekwisha kuziangalia. Lakini nafikiri Chebukati lazima akuwe mrefu pia yeye, unajua anaelewa ya kwamba hii Kenya ndio upatie department yako hata fedha kidogo, una time, unaangalia saa ile wanasema oh, tunaenda kufanya maamuzi, sisi pia tupewe bajeti, na hiyo bajeti atapata. Bajeti ni ukweli ya kwamba atapewa, na sisi within a week kama mbili nafikiri utasikia ya kwamba wamefanya verification, alafu baadaye sasa itumwe ile hoja kwa mashinani, yani kwa macounties, kisha irudi ipangwe kupelekwa kwa referendum.
Na kwa hivyo kupeleka mashinani, kupeleka katika mabunge ya kaunti, je, kuna kipindi fulani ambacho wamewekewa kwamba ni lazima watimize baada ya muda fulani, itakapopelekwa bungeni itimizwe baada ya muda fulani, ikienda kwa rais itimizwe baada ya muda fulani, kwa sababu tunajua pia kuna mchakato mzima wa kutengeneza lile swali ambalo litaulizwa. Je, kila kipindi kimewekewa muda gani ili kuona kwamba kila kitu kinatimia ama kinakamilika kabla ya miezi 12 kabla ya uchaguzi?
Hizi zote ile mashinani itachukua kama 21 days, kama mwezi, na hii kuletwa bunge zote sasa nao pia inachukua kama mwezi moja. Kwa hivyo chini ya mwezi 3 lazima hii processes zote ziwe zimekamilika. Na kwa hivyo ndio unaona ukiangalia kama ni January, February na March, hii mambo yote itakuwa imekamilishwa, kisha tuingie hasa kwa hali ya kupanga maneno ya referendum. Ni mwezi 3, 90 days ambayo inataka iwe mashinani itakuwa imerudisha majibu na bunge na kila mtu Watakuwa wamerudisha hiyo majibu.
Daktari, tunaporudi kwako, unapoangalia hata zile takwimu ambazo tumezipokea sasa hivi mtandaoni, unaona kwamba kufikia sasa, acha niangalie endapo asilimia imebadilika. Tunaona asilimia 43 wanasema kwamba hawatashiriki kura hiyo itakapoandaliwa. Kutoa picha kamili ya hali ilivyo humo nchini sasa hivi, migawanyiko ambayo imekuwa ikishuhudiwa, kuna wengi hawakubaliani na mchakato huu, kuna wengi ambao kuna vipengee ambavyo hawakubaliani navyo. Unadhani kwamba tumeharakisha mchakato huu, kwamba tungetoa nafasi kwa watu kushauriana na kuwepo maelewano hata kabla ya kuanzisha mchakato wa kufanya kura ya maamuzi, na bado kuna nafasi ya kufanya mashauriano hayo, kuona kwamba kila mmoja anakubaliana na yanayoendelea kabla ya kura ya maamuzi? Bado kuna hiyo nafasi.
Pengine nianzie pale nyuma kidogo. Unajua kuna ile kitu ambayo tunaita popular initiative, na mara nyingi huwa inaletwa na hailetwi na serikali. Kulingana na historia nyingi, si rahisi upate kwamba serikali imeongoza kwa ile popular initiative, na kuna ile ingine ambayo inaweza letwa kwa bunge, na tunaona kama hii yetu ilianza na ile handshake, na the 9 points za handshake ndivyo zimebadilika mpaka tumefika penye tumefika. Lakini ukumbuke kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu ya changamoto ambazo tuko nazo, kuna kesi kotini, na pengine hii huenda itachelewesha kidogo, sababu naona hapo kunaweza kuwa na technicality, sababu kuna mashirika kadhaa ambayo yameenda kwenye mahakama, na huenda tunangoja tusikie mahakama ita interpret vipi katiba ili tusaidie kwa wale ambao wanaona kwamba mchakato mzima umeharakishwa na kuna haja kwamba katika hali hii yote, any constitutional making process, kuna haja kwamba iwe involving watu wote wahusishwe. Na kuna wale ambao wamekuwa wakilalamika na ni vyema wasikizwe, kwa sababu hamna haja tuharakishe tukimbie kule kwamba tuna haja kupitisha, tupitishe na tuone kwamba tukipitisha mambo yote kutekeleza itakuwa vigumu, kwa sababu wale ambao wanalalamika wakipenda maoni yao, unaona kweli wako na uzito. Nchi kwa sasa, je, ni vyema kwamba tuende kwa referendum? Na unaona mchakato mzima umeharakishwa na watuambia kwamba gari la moshi limeondoka, sasa linaendelea, pengine uchukue taksi uweze kufuata ama hivyo hivyo, kumaanisha kwamba kuna watu wako na ajenda tofauti ambao wanaharakisha, na huenda pengine wale ambao wanasema no wataokolewa na mahakama. Lakini hapo uone kwamba ni vyema wakati mchakato mzima unapoendelea, kura, kuhusika kwenye kura ya maoni ni haki ya kila Mkenya, na ikiwa katiba inatupatia nafasi hiyo, hamna haja mtu wakati utakapofika useme wewe utatulia nyumbani alafu usihusike. Ni vyema ikifika wakati huo jitokeze, ukisema yes weka, ukisema no weka, hiyo ni haki yako, na ni vyema tu kuweza kusikiza wale ambao wanalalamika, maana ni Wakenya, na ni vyema tuweze kuona kwamba mabadiliko yanakuja, tunakubaliana nayo, tusianze tena kubadilisha katiba visivyo.
Subira, asante daktari, lakini unajua tukitazama watu wetu, sisi ni Wakenya na tunaelewa Wakenya.
Wakili.
Wakati ule 2018 President na Raila Odinga waliposalimiana mkono, kulikuwa na wale ni doubting Thomases, walisema hapana, hii kusalimiana hatupendi, hatutaki. So wakaanza tena kusema hii hata haina msingi ya nini, haina msingi ya sheria. Na mimi nakubaliana kama wakili, ni kweli ya kwamba watu hawa wawili ndugu zetu wakubwa walipatana na kusalimiana, hakuna aliyekuwa anajua, ijapokuwa juzi president alisema pale Bomas ya kwamba ndio alikuwa amemwambia deputy yake. Kwa hivyo ni siku gani itafika ndio tukubaliane ya kwamba okay, hii mpango vile imeanza tutaisupport ama tuikatae? Kwa hivyo tangu 2018 Wakenya tumekuwa na nafasi ya kuchangia na kukubaliana au kukataa. Saa zile timu ile imerudisha majibu, sasa tunasema ya kwamba hata hivyo, hata kama haikukuwa ya sheria, sasa tunataka kuchangia, hebu tufungue afresh. Kwa hivyo lazima kama kiongozi wa nchi ukuwe mjeuri, quote and quote, eh? Lazima ukuwe mjeuri, lazima yani uwe unaelewa watu. Kwa hivyo President na Raila Odinga wanaelewa watu wetu, wanajua vile sisi tunaweza kuwa tunazunguka kwa filosofia mpaka hata wakati uishe. Kwa hivyo si vibaya watu kupatiwa nafasi, definitely lazima watu wasikilizwe. Je, tukubaliane itakuwa kwa mwezi moja ama kwa mwaka 2 ama kwa mwaka 3? Na ujue hii mambo vile ilianza iko na msingi ya kwamba kuna watu wengi, achana na Raila na Uhuru Kenyatta, kuna watu wengi ambao hawatosheki wakati kura zimepigwa. Kila 5 years watu wanataka kupigana. Kwa hivyo tusipochangia na kuona ya kwamba Wakenya Wana ile namna ya kutaka kungojea mpaka jambo likue lile la mwisho kabisa ndio wajitokeze waseme tunataka kufanya nini, kuzungumza. Ni lazima Wakenya wapatiwe nafasi na kubaliana, lakini je, mpaka lini tukubaliane? Itakuwa mwaka 3, itakuwa mwaka moja? Usiseme ya kwamba ati oh, haraka ni ya nini, haraka ni ya nini, oh, tunaweza ngoja kama miaka 10. Yes, that is true, lakini ni vile mtu mmoja ama wawili ama milioni 2 wanaona, lakini kuna tena milioni zingine 2 pia wao wanataka kusema ya kwamba tumefika wakati wa kuzungumza, sasa tuende mbele. Sasa tena kuzuia watu wasiende mbele, Subira, mimi naona ya kwamba ni kama kizingizio ambao watu wengine labda hawataki tubadilishe sheria kabisa.
Naomba kuchangia kidogo.
Na daktari shikilia kidogo, tunaelekea mapumzikoni, tunaenda katika mapumziko mafupi. Mheshimiwa Sam Ng'ang'a anajiita Honorable Sam Ng'ang'a kwenye mtandao, anasema natarajia kwamba kutakuwa na idadi ya watu wachache sana ambao watajitokeza kushiriki kura hii, na natarajia kwamba wale watapiga kura ya no ndio watakaoibuka washindi. Maoni yako ni yepi? Tutakuwa tukisoma kauli zaidi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.